Na mtapata taarifa hiyo kwa mapana na marefu mwendo wa saa 3. Kwingineko ni kwamba shughuli za kawaida zimeendelea kulemaa katika hospitali ya Machakos Level 5 kufuatia mgomo wa wauguzi, huku idadi ndogo ya wagonjwa ikishuhudiwa katika hospitali hiyo. Na licha ya hali hii kuzua wasiwasi katika wakazi wa Machakos, idara ya afya katika kaunti hiyo imejitokeza kukana madai ya huduma za afya kutatizika, ikitaja kuwa ni baadhi ya wadi tu ndizo ambazo zimetatizika. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Kwa siku ya sita mfululizo, wagonjwa wameendelea kuhangaika katika hospitali ya Machakos Level 5 na hospitali zingine za kaunti hiyo kutokana na mgomo wa wauguzi. Baadhi ya watu walio na wagonjwa wao wamekiri kuambiwa kuondoka katika hospitali hiyo na kuhitajika kuwapeleka wapendwa wao katika hospitali zingine kupokea matibabu.
Kama ningekuwa na uwezo, ni baba yangu, ningechukua chopa ama Uber nipeleke, lakini saa hii mimi maskini wa kupindukia nitoto na nahitajika hata nyumbani wa daily bread ya watoto.
Wengine wakilalamikia kunyimwa nafasi za kuwaona au kuwatembelea wagonjwa wao, huku wadi nyingi zikisalia na wagonjwa wachache na hata zingine kufungwa.
Saa hii nimefika asubuhi, akaniambia hajakula, hakuna kitu alipatiwa. Sasa namtoa kwa wote nimpeleke wapi? Singapa nasikia hiyo kilio, alafu aelewane na madaktari.
Hata hivyo, idara ya afya ya kaunti ya Machakos imekanusha madai kuwa hakuna huduma zozote za afya zinazoendelea katika hospitali hiyo.
All clinics are running as expected. Our outpatient is still transacting business as usual, treating our people. Our physio and radiology centers are still working as would be expected.
Aidha, idara ya afya imelaumu serikali kuu kwa kukosa kuweka wazi majukumu kamili ya sekta ya afya kwa serikali ya kaunti.
This is a nationwide strike. It is not a strike localized in Machakos County only.
Huku pendekezo la kuangaliwa upya kwa sheria ya ugatuzi wa afya nchini likitolewa, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameombwa kuimarisha kiwango cha hali ya matibabu katika hospitali hiyo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.